Tusome kitabu Mathayo
Mathayo
sura 22,
sura ya 22.
unaanza 1 utashuka mpaka 14.
Kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura yake ya 22, tunaanzia sura yake ya mstari wake wa kwanza hadi 5.
Okay? Msomaji usome mzuri batu basikie. Ukifanya vile vyako kazi yako. Soma mbili.
Ndoa ya mwana wa mfalme, kichwa ya andiko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Banasema ndoa ya mwana wa mfalme. Ni kusema mwana wa mfalme alikuwa anaunga ndoa. Bwana asifiwe sana. Na njoo maneno tunapenda kuongelea leo, karamu ya harusi. Nikisema leo tunataka kuongea juu ya karamu ya harusi, ndoa njoo harusi yenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende.
1. Yesu akajibu
Yesu akajibu.
akawaambia tena kwa mifano akisema.
Aha.
2. Ufalme wa mbinguni unafananana na ufalme mmoja.
Soma mzuri papa. Soma mzuri. Kama utajua kusoma mzuri usinipiganishe pana mwingine. Soma bien.
2. Ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja.
Tunasoma kitabu cha Mathayo.
Soma papa.
Okay, merci.
Mbele twende sasa. Mathayo combien?
22.
Mathayo 12:22.
22 1 kushuka.
Ndoa ya mwana wa mfalme ni kichwa.
Bwana asifiwe sana. Mbona mtike?
Amina.
Hata mimi maneno inakuwa tu mwe mlishachoka vile, hata kuraja kuongea huko unaongelesha mtu kisha hapendi kukusikia. Utaongea mingi. Asema ndoa ya mwana wa mfalme. Nikisema tuko napenda kufanya ndoa au kukuonesha namna ndoa inafanyikaka. Na ile ndoa ambayo tuko naongea ni ya mtoto wa nani? Wa mfalme. Amen.
Amina.
Ukitoka hapa banakuuliza mliongea nini, balihubiri nini? Unasema leo balikuwa naongea juu ya harusi. Amen. Karamu ya harusi au karamu ya ndoa, fete ya ndoa. Juu kama mtu anafanya ndoa kuna kuwaka fete. Amen.
Amina.
Sawa, twende.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mifano akisema,
Yesu akajibu akawaambia kwa mifano tena akisema.
ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyefanyia mwana wake harusi.
Aha. Okay?
Akatuma watumwa wake kuita wale walioitwa kwa harusi, lakini hawakutaka kuja.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikisema mahubiri kama utanisikia, inabidi usikie kwanza hadithi.
Ndiyo.
Juu muda ulishaenda. Nikianza kufasiria verse moya moya, labuda hatutamaliza mahubiri. Mais tutafanya synthèse. Amen. Sasa wewe ushiki kwa histoire.
Amina.
Banasema ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja ambaye alipenda kufanyia mtoto wake harusi. Mebenye alibaita kwa harusi habakupenda kukuya. Amen.
Amen.
Amina.
Twende. Njoo ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Maana ufalme wa mbinguni ambaye huko unatafuta, ambaye Yesu kunasema mbele ya maneno yote tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine itakuya nini? Itakuya nyuma.
Baadaye. Ah.
Jambo kunaonesha kama hii ufalme wa mbinguni inafananishwa na mtu mwenye alifanyia mtoto wake harusi, lakini benye alibaita mu harusi juba kuya kufete me habakupenda kukuya. Haleluya.
Amen.
Twende.
Akatuma tena watumwa wake wengine akisema,
Anabeba sasa batumwa bake, anabatuma.
waambie wale walioitwa, tazameni, nimetayarisha karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vyangu
Aha. Aha. Okay?
wamekwisha kuchinjwa,
Vyote viko tayari. Okay, twende.
na vitu vyote ni tayari.
Aha.
Kujeni kwa harusi.
Mkuya kwa harusi, muwapeleke message, kila kitu kiko tayari, bakui mwa harusi. Okay, twende.
Lakini walicheka wakakwenda zao,
Aha. Bakacheka bakaenda zao. Twende.
mmoja kwa shamba lake mwenyewe na mwingine kwa biashara yake.
Aha.
Aha, twende. Matthieu 22.
Twende.
Matthieu 22 1 kushuka. Twende, twende.
Nao waliobaki walikamata watumwa wake wakawatendea kwa jeuri na kuwaua.
Okay? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bana baletea invitation, ole bakwi mu invitation, abo wanacheka. Abo wanaenda kwa shughuli zabo mbalimbali. Bengine balibakia bale ba invité. Bale batumwa benye balitumiwa kupeleka invitation. Bakabatendea jeuri na bengine bakafanya nini? Bakabaua.
Akaua.
Twende.
Lakini mfalme akakasirika, akatuma majeshi lake, akaharibu wauaji wale na kuteketeza muji wao.
Aha. Okay? Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfalme na yeye yake turu sana sikia kama banaua batumwa bake, akatuma majeshi yake ikenda kuteketeza ule mji na kuharibu kila kitu.
Ndio.
Amen.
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 Hii maneno biku naifananisha na ufalme wa nini? Wa mbinguni.
Wa mbinguni
Twende.
Alafu akaambia watumwa wake, harusi ni tayari, lakini wale walioitwa hawakustahili.
Okay. Okay. Benye baliitwa bakufanya nini?
abakustahili
Abakustahili je na ulibapa je ma invitation. C'est-à-dire ulibapatia confiance. Twende.
Kwendeni basi hata njia panda za barabara,
Aha. Okay? Mwende kuma bifurcation, aha.
na wote mtakaowaona muwaite kwa harusi.
Asema bote tu benye munakuta pale. Mfani bakui.
baite kwa harusi.
Ah.
Watumwa wake wakatoka wakakwenda kwa njia kubwa, wakakusanya wote waliowaona,
Okay? Bakakusanya tukulokota lokota tu bote, eh.
waovu na wazuri.
Asema na baofu na bazuri bote bakabakokota. Okay.
Harusi ikajaa wageni.
Bageni bakayala tele munini mwarusi.
Harusi
Okay, twende.
Lakini wakati mfalme alipoingia kuona wageni,
Mfalme anaingia mkuona wageni,
akaona pale mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
anakuya anaangalia, iko na contrôler, anakuta mtu mmoja ana vazi ya nini? Ya harusi.
Ya harusi.
Akamwambia, rafiki, umeingia hapa namna gani na wewe hauna vazi la harusi?
Akamwambia, rafiki, uliingia hapa namuna gani na wewe hauna vazi ya nini? Ya harusi.
Ya harusi.
Naye hakuwa na neno la kusema.
Aha.
Alafu mfalme akamwambia watumwa, mumfunge mikono na miguu na kumutupa katika giza la nje.
Okay. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama sisi wote tunaelewa kweli hadithi vile kisi inaandikiwa. Amen.
Amen.
Sasa mimi kuona kwangu na kusikia kwangu, Juba anasema hii maneno inafananisha na ufalme wa nini? Wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Nikisema ufalme wa mbinguni ambayo kuna tafuta we, unafananishwa na ile maneno banaongea pale. Sasa juu leo kuna tafuta ufalme au ulishakuwa ufalme, inabidi hii maneno uielewe mzuri. Haleluya.
Amena.
Inabidi ujue kwanza ufalme wa mbinguni njoo nini. Juu hauwezi kutafuta kitu kenye haujui. Juu kama unatafuta kitu kenye haujui na kenye utapata hautajua.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Juu unaweza kuwa unatafuta kitu, ukatafuta papier, meawe wake kama injo papier. Ulishaona papier na unaitupa. Haleluya. Ndio maana inabidi kuwa uelewe ufalme wa mbinguni ni nini.
Amena.
Haleluya.
Amina, amina.
Hautatafuta kitu kenye ufanye nini?
Auju.
Haujui. Na ndio magonjwa ambaye leo inasumbua kanisa na mbingu na dunia, banateseka juu ya maneno ya nini?
Kwa
Ya ufalme wa mbinguni. Mtu anatafuta ufalme wa mbinguni me haujui, na mtu yuko ufalme wa mbinguni me hajui au hajijui. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na wakati mtu hajijue wala haujue kenye uko nakyo, ni kusema tu shida itaendelea. Ndio maana upande wangu mimi nasema hivi, kama ufalme wa mbinguni unafanana na ile maneno, maana yake ufalme wa mbinguni ni kitu iko matata sana. Kesho ya kwanza, je, huyu mtu anakupatia consideration? Niko na mariage, ukuye ku mariage yangu, mimi naonaka mtu bakimuinvite hapa ana pesa, utamshituka alishenda Kongo. Nini wewe muyomba wangu alilunga. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Na utamulomba hapa iko nalia hana hata chikumi. Mimi bakimuinvite ku mariage Kongo anaenda. Sasa mimi kitu inanisangaza. Au mtu banabapatia consideration.
Bana batumia invitation. Olie useme shitakuya au anajesikize hapo, banakamata mwenyewe alikuwa na invitation, banamtendea jeuri na banaua. Haleluya.
Amen.
Batumwa balipeleka invitation, banauawa. Banasema ile maneno inafananishwa na ufalme wa nini? Wa mbinguni.
Mbinguni.
Mfalme naye sasa alishikia kama banaua batumwa bake, yena anatuma majeshi ingine, banaenda kule, banaenda kuua batu na kuharibu ile bujini yote. Haleluya.
Amen, amen.
Angalia vile fête iko compliqué. Bon, benye alibaita peut-être ndio alibaprepare asema mtakuya na mateni ya mariage. Banaenda tu mubalabala, banakongola batu. Banakuya nao. Kufika na bale batu fête na yala bageni, abiko hata benye fête. Me kwenda mule mufête anaenda kucontrôler si hauna tenue ya nini?
Ya mariage.
Sasa aya hapa bilema benye unaenda na kokota kokota kule unabaleta mufête. Tenue balipata wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa mbinguni. Sasa huyo mwingine anakuja anamwambia rafiki, uliingia hapa namuna inaonekana hauna tenue ya nini? Ya mariage. Ule akujibu kyokyote. C'est-à-dire alijicondamner quelque part kabisa, ni kweli hana nini? Hana tenue. Juu ingekuwa kama hajicondamner, ingediscuter. Asema njoo unaniita na kunyambia kama kuku vya nini? Vya matenue. Haleluya.
Amen.
Bon, ole amtoshe tu nje wende basi. Yeye ndio alibaita. Mimi anamfunga sasa kamba kumikulu na kumikono, banamtupa mugiza ya nini?
Zito nje.
Ya nje. Unasikia banamwambia kule sita kwani kulia na kusaga nini?
Meno.
Haleluya. Eske ile maneno tuko nisikia? Maneno ya ufalme wa mbinguni ambaye kila mtu anasalisha kwa mfalme, ambaye kila mtu anatafuta kwa mfalme. Eske hii maneno tunaielewa?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ni kusema kama hatuelewe ni maneno magumu. Na kama ni maneno magumu, ukubali bakueleweshe. Juu kama uelewe utajikuta kwa mugiza nzito, ulishafungiwa kwa mikono na kumikulu, inakuwa kulia na kusaga nini?
Meno.
Meno. Haleluya.
Amina.
Sasa hii fête ilikuwa na lengo gani? Pourquoi ba invité balikatala? Lengo ya fête ilikuwa nini? Ufunuo. Est-ce que tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Est-ce que tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Est-ce que tunaweza piga mikono?
Ndiyo.
Ufunuo 19:6-8.
Ufunuo 19:6 hadi 8 nalia hivi. Ndoa ya mwana kondoo ni kichwa.
Ndoa ya mwana kondoo.
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano makubwa,
Asema nilisikia sauti kama sauti ya makutano makubwa,
na kama sauti ya maji mengi,
kama sauti ya maji mingi,
na kama sauti ya ngurumo yenye nguvu, ikisema, Haleluya, kwa sababu Bwana Mungu wetu Mwenyezi ametawala.
ikisema haleluya. Asema kwa sababu Bwana Mungu wetu Mwenyezi anatawala. C'est-à-dire alikuwa anasema haleluya ni kwa sababu Mungu alikuwa hayatawala. Mimi anasema haleluya juu Mungu anaanza kutawala.
Tuwe na furaha na kufurahi, tukamupe utukufu wake,
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Asema tukuwe na furaha na tufurahi na tumpatie Mungu utukufu wake.
kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja.
Asema kwa haleluya.
Amina, amina.
Asema kwa maana harusi ya mwana kondoo inakuja. Ni kusema wakati harusi ya mwana kondoo inakuja, inabidi kuwa na nini? Na furaha. Sasa wako na furaha, una furaha? Bangapi biko na furaha?
Ni mie pekee.
Haleluya.
Amina.
Twende.
Tuwe na furaha na kufurahi, tukamupe utukufu wake, kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja na mke wake amejiweka tayari.
Okay? Na kufurahi. Okay? Mke wake anakuwaka tayari, alishajitayarisha.
Yeah.
Sasa kama ni kweli utafanya harusi, eske uko tayari? Eske ulishajipenda? Eske Bwana akikuona atakwambia akuchakula asema wewe ndio utafanya na wewe ndoa? Haleluya.
Amen.
Au utakataliwa? Juu unaweza kujiprepare kufanya harusi kisha bana kukatala. Juu ya nini? Hauna bote yoyote ile. Haleluya.
Amen.
Harusi inafaa kuwa na kitani nzuri yenye kung'aa, yenye kupendeza, safi.
safi, kwa maana kitani nzuri hii ni matendo ya haki ya watakatifu.
Okay, twende kenda maniza.
Naye akaniambia, andika, heri walioitwa kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Akaniambia andika. Haleluya.
Amina.
Aseme heri wenye kuitwa kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Sasa benye baliitwa oliabo bafurahi. Haleluya.
Amina.
Meabo banachukizika. Maneno ya ufalme wa mbinguni. Banasema ni heri mwenye kuitiwa muharusi ya mwana kondoo. C'est-à-dire kupata invitation ni neema. Mais benye kupata sasa invitation, hapo abapenda bafurahi, banachukia.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tukirudia pale nyuyulu banasema haleluya, haleluya. Amen. Urudie pale.
Haleluya, kwa sababu Bwana Mungu wetu Mwenyezi ametawala.
Aha. Kwa sababu Bwana Mungu Mwenyezi anafanya nini? Anatawala.
Anatawala.
C'est-à-dire kulikuwa utawala mwingine wenyewe uko wa Mungu. Sasa hapa wanafurahi juu Mungu ndio anaanza kutawala. Haleluya.
Amina, amina.
Eske utanisikia? Takusikilizisha. Soma kidogo pale.
Tuwe na furaha na kufurahi, tukamupe utukufu wake.
Aha. Haleluya.
Amina, amina.
Ah, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbe kama aba batu balipata aliko na bakakatala kukuya, ni juu ya nini? Balijua kama muharusi bakikuya, Bwana asifiwe sana, bataanza kubatawala, bataishi chini ya utawala wa mtu mwingine, wa ule mwenye kubaalika.
Amina.
Njobo bakaangalia, si hapana, si tuko na utawala wetu, kisha utuite kule juu ndio tutawale. Haleluya.
Amen.
Biko na utukufu wabo, kisha bakuye bamupe Mungu utukufu, bakasema shia tutaenda. Eske pale kwa nisikia?
Ndio.
Unaitika kabwa au sikia?
Ah, hiyo tunasikia.
Haleluya.
Amen.
Aba batu baliitiwa, banapewa aliko, banakatala kuya. Raison yabo kuya ni juu ya nini? Ni juu ya nini? Habapende kutawaliwa. Manake abo balikuwa na tawala, balikuwa batawala na balikuwa na utukufu fulani balikuwa nao. Sasa bakaona tukienda kwa hii harusi, muharusi mko ma problème mingi, tukifika kule batatutawala. Haleluya. Na utukufu wetu hautaonekana tena, mtu mwingine ndio atakuwa na yeye utukufu.
Amina.
Hautasikia, mimi utasikia. Soma nini? Luka 14:12, ushuke haraka haraka. Ndio tuingie sasa mu problème yenyewe.
Luka 14:12. 14:12, tunashuka taratibu.
Okay.
Makao ya mbele, kichwa 12.
Ah.
Akamwambia yule aliyemwita,
Akamwambia yule aliyemuita.
wakati unapofanya chakula cha mchana au chakula cha magharibi, usiite rafiki zako
Okay? Au chakula magharibi, usiite marafiki yako. Aha.
wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali,
Wala ndugu zako, wala jamaa zako. Asema usiite majirani benye kwa na nini?
Na mali.
Okay, twende.
wasikuite wewe tena, na utapata malipo.
Okay, twende.
Lakini wakati unapofanya karamu, uite maskini na vilema, viwete na vipofu,
Wakati unafanya karamu, uite tu maskini na vilema, viwete na vipofu,
nawe utakuwa heri, kwa sababu hawana kitu cha kukulipa,
habana kitu kia kulipa. Itakuwa yeye. Endelea.
kwani utapata malipo wakati wa ufufuko wa mwenye haki.
Okay, tuendelea. Shuka.
Mtu mmoja katika wale walioketi kwa chakula pamoja naye aliposikia maneno haya
Okay? Usikie ile hadithi, juu ndio tunataka kuingia mu maneno yenyewe na tumalize mahubiri. Amen.
Ndio. Amina.
Ah.
akamwambia, heri yeye atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
Okay, twende.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaita watu wengi, akatuma mtumwa wake saa ya karamu kuwaambia wale walioitwa, kujeni, kwani vitu vyote ni tayari.
Akamwambia. Aha. Okay. Okay. Kuje. Kila kitu kiko prêt. Ah.
Wote wakaanza kukataa kwa sauti moja.
Ah.
Wa kwanza
Ndio mkoona ba invité biko na katala nini? Invitation. Aha.
akamwambia, Nimenunua shamba, sharti niende kulitazama.
Okay. Okay? Sitakuya. Ah.
Ninakuomba unisamehe.
Unisamehe.
Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, nitakwenda kuwajaribu.
Okay?
Ninakuomba unisamehe.
Unisamehe. Ah.
Mwingine akasema, nimeoa mwanamke na kwa sababu hii siwezi kuja.
Okay. Okay, merci. Bainvite bale. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ah, njoo utakuta biti biko wazi. Juu biko na maoccupation. Twende.
Walioa mwanamke. Na yule mtumwa alikwenda akamwambia bwana yake maneno haya.
Okay.
Alafu yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi ukaende njia kubwa na dogo za muji, ukalete hapa maskini na vilema na viwete na vipofu.
Okay.
Yule mtumwa akasema, Bwana, amri yako imekwisha kufanyika, lakini hata sasa nafasi iko.
Iko
Yule bwana akamwambia mtumwa,
24 mwisho. 24 mwisho.
yule bwana akamwambia mtumwa, kwenda katika barabara
Ah. Wende mubarabara kubwa, na katika mipaka.
na katika mipaka ukawashurutishe waingie, hata nyumba yangu ipate kujaa.
Ah.
Kwa sababu ninawaambia ninyi, katikati ya watu wale walioitwa hakuna mmoja atakayeonja karamu yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa ulibaitia nini? Bwana asifiwe sana. Ase miongoni mwa wale wote wanaitwa hakuna hata mmoja ataonja karamu ya nani?
Amen, amen.
Juu ya nini? Raison nini? Selo kisi unasikia Biblia. Haleluya.
Amina, amina.
Yesu yuko nasema wakati unafanya karamu, wewe ushite matajiri, ushite jirani, ushite ndugu yako, wewe fanya karamu, uite njoo wa maskini, uite biwete, njoo bakui mkaramu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa aba watu wenyewe uliita, mfalme alibaita, aba bakuwa ba maskini, balikuwa matajiri. Kama bakuya kukaramu ni juu ya nini? Kwa sababu abo balikuwa kwa matajiri na balikuwa na zoezi ya kufanya makaramu. Haleluya.
Amina.
Bakajua kama kupitia makaramu ili mafete saba banafanyaka, njoo abo banapataka utukufu, njoo abo banatawalaka. Sasa ndio maana bakaona hivi banatuita kufete, misio ya ile fete lengo yake kubwa ni juu batutawale.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Na juu hii utukufu wetu ishikuwe tena. Juu mwenyewe anatuita, yeye ndio anje kutawala na utukufu wake ndio anje kuonekana. Ndio wakasema shia tutenda kuvile vyapo.
Ndio.
Ndio shi tunayua maje nafanyikaka munini mukaramu.
Ndio.
Na ndio bakakuwa suple. Bakaona ule mwenye kuleta message, bakamurapilite. Kosa ya ule mtu ilikuwa nini? Ndio bali huyu mtu mwenye kuleta message, lengo yake kunapenda twende kule kuile aliko, kuile fete, juu batutawale.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Mamangu kwa shikia takado. Hautasikia. Meta kusikilizisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utukufu wetu tushikwe na utukufu tumpatie mtu mwingine. Juma ndio bakikuya kukaramu, batatawaliwa na neno la Mungu. Na Mungu ndio ataanza kutawala. Okay, aba wapende Mungu atawale. Banapenda abo ndio batawale. Na ufalme wabo ndio waendelee kutawala. Haleluya.
Haleluya.
Mbona vitu viko ngumu? Nasikia tuko nasikia.
Ndio.
Tuko naongea. Unafanya karamu, unafanya aliko. Aliko ambaye tuko naongea ni ya neno la Mungu.
Mm.
Ndio tuko na kualika. Bwana asifiwe sana. Ndio ukuye kula neno la Mungu.
Amina.
Sasa mkualika watu kuna kwa kama tajiri. Kuko batu fulani fulani. Hata ubaalike abo abatakuya. Na kama bakikuya, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Banakuya tu kukupiganisha. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ni mfano. Kwa mfano, ni mfano tu. Mimi nayo hapa wale watu habana. Hapa ni ba maskini tu na banani.
Na vilema.
Huyu mtu ni mlozi. Bwana asifiwe sana. Unamletea aliko. Unamletea neno la Mungu. Akuye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa yeye anajua hii mwibu Ulozi yake yeye kuna tawala ni ufalme kuna.
Ndio.
Sasa wakati unamletea yeye anajua kama misio yako ni juu hii bulozi yake ianze kutawaliwa na neno. Haleluya.
Amen.
Na hiyo utukufu yake Mungu ndio aanze kuwa na utukufu, yeye ashikwe tena na nini? Na utukufu.
Atakuya?
Atakuya.
Haiwezekani.
Huyu mtu ni pastor. Bwana asifiwe sana. Ni bishop.
Amen.
Ni evangeliste, ni mchakazi, iko na ufalme wake, iko na utukufu wake fulani. Yeye naye anafanyaka ile makaramu, anafanyaka ile mafete. Bwana asifiwe sana. Chini hapo wanafanyaka makaramu, wanafanya maseminere, wanakunywa kama mvinyo, biko na mafundisho yabo.
Amina. Ndio.
Sasa sawa unamletea message, Bwana asifiwe sana. Unamletea habari kama sadaka haiko hii. Sadaka ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Anaangalia, Haleluya.
Amina. Amina.
Huyu mtu anapenda nini? Maana utukufu wangu niko nayo hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio hapo wanatawalaka ni kupitia makaramu. Ni kupitia ile mafete. Sasa sasa atakuwa mkaramu, atakuwa obligé umtawale. Mungu ndio aanze kutawala. Bwana asifiwe sana. Anakatala kukuya. Ndio maana kama weye uko na mtumishi wa Mungu, uko napeleka habari kwa watu, ujazari. Haleluya.
Amina, amina.
Ndio misio yabo. Wewe mwenye kupeleka habari ni kukutendea jeuri au kufanya nini? Kukuua. Ni kusema wakati unaleta tu message, ujue unakuwa cible. Haleluya.
Amina, amina.
Unaanza kutafutiwa. Kuleta habari sio kusimama kuhubiri, hata kusimama kuimbisha. Bwana asifiwe sana. Ni message kuna pana.
Amen.
Haleluya. Mimi ndio PN nilitoka Mbobero. Haleluya. Si ni message unaleta.
Amen. Ndio.
Sasa unazania bakuyu. Haleluya.
Amina, amina.
Sasa kama ujue, kama uko deja mu danger, utajisahabu. Na sasa utajisahabu, batakutendea jeuri. Na sasa banakutendea jeuri, batafikia hata kukuua. Sasa kama ujijue, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utaanza kuona mtu akukusaidia njoo anakuwa adui. Amen. Ndio wanasema ule mtumwa yeye balimtendea jeuri, bakamuua. Balimuua nini? Njoo kuleta tu message. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ujue maneno ya ufalme, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Utakuwa unatafuta adui kule mbali au ndugu yako akukusaidia.
Amina.
Njoo wewe unakuwa unadhania njoo adui, njoo mwenye kukutesa. Haleluya. Ndio maana kama ulishakuwa mtumishi wa Mungu, wewe tumikie Mungu kwa haki na kweli. Hapana kwa ujanja. Unadhania Mungu akujue, wala wale wafalme hawakujue, bana kujua hata ubaki kwako kunyumba ulale kushingizi. Haleluya.
Amina, amina.
Na kule sasa ndio batafuatana na wewe. Na sasa batafuatana na wewe batakutendea jeuri. Sasa unaona vitu vyako haviendeke, unasema kuko mtu fulani mwenye kunizimisha. Yeah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, wewe ndio unajizimisha. Jua haupendi kuya kwa maombi, haupendi kuya kwa mkusanyiko, haupendi kuingia mkazi ya Mungu. Wakati haufanyi ile kazi, bila shaka utazimika tu. Haleluya. Sasa hakuna mtu atakuzimisha, wewe ndio unajizimisha. Ndio moto inawakaka, ni wakati kuni inakutana, ndio moto itafanya.
Sawa.
Wewe unajikokota huku kuni pembeni, eske utawaka? Utazima. Haleluya. Ndio nasikia mtu anakuwa anakimbia sasa shitaenda pale pigo maombi ya nini? Ya kuzimishana. Haleluya. Maombi ya kuzimishana, juu uliingia mfalme, mimi haujue maneno ya ufalme. Amen.
Amen.
Walizania kuingia mfalme ni raha, haiko raha. Uko na pia mkaramu, hauna tena ya mariage. Sasa una tena ya mariage, utajikuta ulishafungiwa kamba kumikulu na kumikono, unakuwa nje kugiza, unaanza kulia na kusaga nini?
Amen.
Funga kamba.
Haleluya. Eske unanisikia? Ndio unapenda uingie Roho Mtakatifu na vilato vyako vile vile. Balikwambia sasa nifuate haraka. Haleluya.
Amen, amina.
Il faut kuna tena ya mariage. Kama hauna, ndugu yangu, mtoto wangu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utalalamika, utachoka.
Fungwa kamba.
Utafungwa kamba, unaenda nje. Na utapata intervention.
Usaga meno.
Tuko kwa prisonnier bengine. President mwenyewe ndio anakufunga. Utatoka.
Hapana.
Hakuna kitu ufanye corruption. Il faut onane na president. Ujisumete kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio kulibere. Est-ce que Mungu anisikia?
Eske tuko nasikiana? Nani atazimisha mchana? Nani atakuzimisha? Kama ulinishikia, nani atakuzimisha? Haleluya.
Amen, amen.
Andiko ya mwisho 19 17 Ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Il faut message ya Mungu ifike. Vile byenu pia tuko navyo pamoja. 17 19
19 17. 19 17.
19:17.
19 17 19.
Karamu kubwa ni kichwa. Nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kubwa,
Okay? Asema malaika mmoja alisimama katika jua, akaanza kulia kwa sauti kubwa.
akiwaambia ndege zote wanaoruka katikati ya mbingu, kujeni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kubwa,
Okay? Asema mkuje mandege yote yenye kuruka mumbingu. Mkuye tukutane, tukuye kukaramu ya nani? Ya Mungu.
mupate kula nyama ya wafalme.
Huyu mtu ni mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilifaa tu mkule nyama.
Amen, amen.
Ndio maana mfalme sasa unamwinvite, anajua sema kule banakulalaka nyama hata kuya.
Ndio.
Anaogopa shimkule nini? Nyama. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Twende.
Na nyama ya majemadari ya askari,
Na nyama majima azoa minjo pomba. Ukikuya tu mkaramu, tutakukula nyama. Haleluya.
Amen, amen.
Eske papa ukanisikia? Hautasikia. Twende papa.
sana kulaga ngombe tasikia tu.
Twende.
Na nyama ya watu hodari,
Asema na nyama ya batu nini? Hodari.
Oda.
Oh, mimi kuna force, ni kuna nguvu. Tutakukula tu nyama. Haleluya.
na nyama ya farasi na ya watu wanaopanda wanaowapanda.
Aha. Na ya watu asema na nyama ya farasi na mwenye kumpanda.
Na nyama ya watu
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kumbi wewe, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama unaona mfalme akuye kukaramu, nijua najua iko mfalme. Hapo banajua sekre ya nini ya karamu. Jua na yo please kuna kuya tu kukaramu, utamkula nyama. Na sio unamkula nyama, atabakia mfupa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, anavimbaka ni juu ya manyama yake. Eske uko nisikie?
Ndio.
mafuta tele.
Yeah, amesikia. Mko sikia? Amen.
Amen.
Wewe kuya tu mardi, ukuya tu samedi, ukuya dimanche mkusanyiko, hata kama ulikuwa na shida fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaalika kama ndege, iku na kuya kuna kukula. Na sasa kuna kukula ile manyama, tuko na kutosha mfalme wa shetani. Juu tukubebe kwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Me utashituka tu. Nilikuwa hivi lakini ile maneno shui iliendaka ni juu ulikuwa nakuya siku ya pili na siku ya sita na siku ya Mungu alikuwa nakosa, tunakula nyama. Bwana asifiwe sana. Me wewe sasa telemoko kontrole na bale bafalme ndio utakuwa unafanya siku ya pili, hauna nguvu ya kuya mkanisa. Ukikuya mkanisa njoo bushingizi na kuwa mingi sana. Utatoka hapa usikie kitu. Ni kusema wewe biku na kukontrole. Abapende ukuye kukaramu, juu ukikuya kukaramu tutamaliza nguvu zabo. Haleluya.
Amen, amen.
Josema kukukula nyama ni juu baki mfupa. Ukisha kwa mfupa, eske mfupa bakipiga lushindano lutenge.
Hapana.
Metele kuna manyama njoo bakikugusa tu kidogo unashikia maumivu na kuenea wewe. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Kumbi bafalme na matajiri banayuaka sekre inapitaka munini mukaramu.
Mkaramu.
Ndio tena mtu ni mfalme, yeye atapenda karamu. Jua nayo akikuya mkaramu kunapitaka maneno mingi. Eske uko nisikia? Wewe hautajua jua uko mfalme. Wewe uko maskini na uko nini? Kipofu na kiwete. Hauna kenye utatosha. Meye anayua kikuya ufalme wake ataupana. Na sasa atapana ufalme wake atatawaliwa. Okay, yeye apende Mungu atawale. Yeye anapenda ufalme wake ndio ufanye nini? Utawale. Yeye ndio akuwa na utukufu. Haleluya. Bon. Mimi naweza tuachia hata pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu ya Wakorintho wa pili ukianzia pale 23 ukishuka chini mpaka 13 utashikia Paulo yuko nasema yeye alifungiwa kwa mara ngapi? Aliteswa hivi na hivi. Hivi na hivi hivi na hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe nikupenda kuonesha Ambaye balishakuwa mfalme. Kuwa mfalme sio kitu rahisi, sio furaha, bali kuwa mfalme ni mateso. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hauwezi kufanya kenye unapenda juu ulishafanya engagement, na kama ulishafanya engagement il faut uirespecte, na kama uirespecte itakuwa ni kulia na kusaga nini, na utapatiana watu lawama, abatu encadre, abafanyi hivi na hivi, banatuacha. Hakuna mwenye anakuacha wewe, ndio unaacha nani? Acha tukumbuke Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mtoto wa Adabu baada ya kula chakula inaombaka anasema merci. Haleluya. Na itakuwa ni baada ya nyimbo moja tutaaksantia kwa ajili ya neno.
Dijaepoa jakaba kujiona ndakukuninawa babumi bwa batu bakutamba kumeso bani. Nzambe wakadima.